Tuombea. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya, twaweza kuelewa maneno fulani tunayoyaona kwenye vitabu vya Injili. Sura ya 53. Neno la Mungu linasema, sura ya 53, tunasoma kuanzia mstari wa 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Kwa kuonewa, hakuwa amekosa, lakini akaonewa, ikiwa na maana kwamba amechukua dhambi yetu, amevaa viatu vyako, amevaa nguo yako. Kuna hadithi moja huwa inasemwa tu, mtu mmoja alikuwa ameiba, amefanya jambo baya, akawa anakimbizwa. Alivyokuwa anakimbizwa, akafika kwenye nyumba moja. Mwenye nyumba akamwambia, vipi, mbona kimbia na nini? Anasema, nakimbizwa huko, niko katika hatari ya kuuawa. Yule akamwambia, leta nguo zako, alafu wewe vaa nguo zangu, alafu jifiche. Kwa hiyo wale watu, kwa sababu ya haraka na kwa sababu ya kutokuangalia vizuri, walivyokuja hawakujua kwamba huyo aliyevaa nguo sio yeye. Wao walimpiga, lakini hakuwa yeye. Yule mtu akawa amesalimika. Baadaye alivyowaambia kwamba mnanipiga, mbona mimi sijaiba, mbona sijui nini, watu wale wakasema, he, au nguo tu zimefanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Yesu alivaa nguo yetu, Yesu akavaa viatu vyetu, Yesu akafanana na sisi, akachukua hatia tuliyokuwa nayo, ingawaje yeye si mwenye hatia. Kwa hiyo akapata adhabu iliyokuwa ya kwetu, akapata hukumu iliyokuwa ya kwetu. Ndio maana imeandikwa waziwazi, hakuna tena hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Unaona, anasema maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, akamhuzunisha, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kwa Yesu siku hiyo alikuwa anachukua dhambi yako na dhambi yangu kama dhabihu. Akafanya dhabihu, nafsi yake ikawa dhabihu, ili hukumu na hasira ya Mungu isiwe juu ya wanadamu. Akaichukua yeye. Naona utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Tofauti na kuhani wa zamani, alitoa dhabihu ya mnyama ambaye sio yeye, lakini yeye hapa Yesu ni yeye mwenyewe ndiye dhabihu. Kuhani, lakini yeye mwenyewe ndiye anakuwa dhabihu kwa ajili ya watu anaosimama kwa ajili yao. Kwa hiyo moja kwa moja pale Golgotha, ambapo pana alama ya kwamba mauti imeshinda wanadamu, ndipo hapo Bwana Yesu alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu. Ndipo hapo alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu, pale pale Golgotha alivyokuwa amewekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu lazima iwe madhabahuni. Madhabahu ya Yesu ni ipi? Ni huo huo msalaba. Madhabahu lazima itakaswe.
Kwa damu ya kondoo na fahali wa ng'ombe, lakini madhabahu ya Yesu Kristo ilitakaswa kwa damu yake mwenyewe. Kwa maana damu ya Yesu ilichuruzika juu ya msalaba ule. Kwa hiyo Yesu akawa anatolewa kama dhabihu katika msalaba kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia msalaba wa Yesu nao una tofauti na misalaba mingine yote. Kwa sababu huo Yesu juu yake alifia hapo, ikiwa umekuwa alama ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote walikufa kwa msalaba pia, lakini tofauti ya msalaba wa Yesu na misalaba mingine ndio huo, kwamba juu yake alikuwako Yesu mwana wa Mungu. Alikuwako Yesu aliyekuwa hajahukumiwa kwa kosa. Yeye hakuwa mkosaji na amesingiziwa. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti huo. Na alipokuwa anakufa, jua likazima na nchi ikatetemeka na makaburi yakafunguka na pazia la hekalu likapasuka. Onyesha ya kwamba huyu anayekufa si kama wengine, na maana ya kifo chake si kama vifo vingine. Hiki si kifo cha mwenye hatia. Wale walisema, toka basi msalabani ili tukuamini. Kwa nini hakutoka? Kwa sababu ilibidi akamilishe yote yaliyotakiwa kukamilishwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Lakini akathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kuwa hakufa moja kwa moja. Siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu alifufuka toka kwa wafu. Haleluya. Kwa hiyo mauti ya Yesu ni tofauti. Mauti ya Yesu ni tofauti. Kafa ili kuua kifo, ili wewe na mimi tuwe huru bali ya adui aliyekuwa adui yetu kwa miaka yote. Hebu tuseme amen. Tuseme tena haleluya. Lakini katika hayo maelezo kwa nasoma kwenye kitabu cha Mathayo, unaweza pia ukaona nini mnapenda huwa mnaita kwa Kiswahili values, tunu za Ukristo. Ukristo umejikita kwenye kipengele cha yani Ukristo umejikita kwenye kipengele cha kwamba unakubali kama yeye alivyofanya. Unakubali kwamba yeye, kwa mfano Yesu pale alikuwa anateswa kwa ajili ya dhambi, na hapo mapepo na shetani wakawa wanataka afanye jambo la kukataa kazi ya msalaba juu ya maisha yake. Sasa ni muhimu kujua Ukristo uko hivyo hivyo. Hiyo ni moja ya tunu, kwamba ni lazima ukubali kuteseka pamoja naye. Si kila wakati, wakati wa kuendesha maisha yako na Mungu. Utakapokuwa unatakiwa kusimama kwenye haki, kuna wakati kusimama kwako kwenye haki kunaweza kukufanya uwe katika hali kama ya kuonewa, kama ya kupoteza haki zako, na haupaswi kupambania kwa njia nyingine. Wewe unapaswa kuacha nguvu ya ufufuo kupambanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kwa sababu usipofanya hivyo ni rahisi kujiingiza kwenye kugombana na kupigana na watu kimwili, kutukanana nao, kubishana, kutoleana maneno mabaya. Yeye ilivyokuwa inafika wakati kama huo, Biblia inasema vizuri kwenye Luka, hakutoa neno. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tunu ya Ukristo, huwa haupambani kimwili, haupambani kimwili. Hata wakati Yesu anakamatwa, Petro alitaka kuonyesha nguvu, akachukua upanga akaanza kupigana na wale watu. Yesu akamwambia hapana, kwa maana ufalme wetu ni wa rohoni na vita vyetu ni vya rohoni, sio vya mwilini. Mara zote unapoona unataka kuingia kwenye hasira, jiulize sana. Ni kweli iko wakati mwingine hasira ya Roho Mtakatifu, lakini si ile itakayokupeleka kwenye kutaka kupigana ama kutukana mtu. Yenyewe itakupeleka kwenye kutamka tamko la imani kwa ajili ya kupambana na nguvu fulani ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yenyewe bado unatakiwa uwe mwangalifu unavyotamka, usitafsirike vibaya, kwa sababu ukitafsirika vibaya tu bado haitakuwa na nguvu pia, kwa sababu ni lazima umwache yeye afanye kazi katika maisha yako. Kwa ni muhimu kuelewa wewe kama ni Mkristo, msalaba pia unafanya kazi kwenye maisha yako, ili ufe kwa nafsi yako, lakini uwe hai kwa Mungu. Ili ufe kwa nafsi yako, uwe hai kwa Mungu. Mfano, wakiwa watu ofisini wanakuzulia mambo, hupaswi kupambana nao na kufika hatua mnaweza hata mkapigana au mkatukanana. Mwache Mungu akutetee. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Walisema maneno mengi, wewe kama ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni sana wewe kama mlokole basi, Unaona, unatulia tu, alafu Mungu atakuvindicate, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafika tu wakati Mungu atakutetea. Ulifika wakati akatetewa Bwana Yesu. Makaburi yakafanyaje? Yakafunguka. Baadaye hayo makaburi yaliyofunguka, wafu waliokuwemo ndani wakatoka. Ikathibitisha huyu hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema hujaokoka, si react. Si wanasema wao. Wao watakuja kusema umeokoka wenyewe. Wewe tulia. Wewe tulia. Watu wakisema hatuoni mchungaji, mchungaji gani? Hatuoni mchungaji wowote. Wewe tulia tu. Mungu mwenyewe atakutetea. Na huo ndio Ukristo. Unapofanya mambo kwa mikono yako na haribu. In fact, kibiblia kufanya mambo kana kwamba unamsaidia Mungu leta mauti ya rohoni. Kumbuka wale watu, sanduku la agano nataka kuanguka. Mtu mmoja kwa nia njema anataka kuzuia sanduku lisianguka, alipolishika tu akafa. Umeelewa? Kwa hiyo uwe tu makini. Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari mauti ya Yesu kwa ajili yetu sisi, kwa katika wokovu na kuwa na nguvu ya Mungu kushinda ufalme wa giza kwa nguvu neno, damu ya Yesu na maombi tunayoendelea nayo. Mungu akubariki sana.
Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno lako ambalo umesema na watu wako. Nakusihi ukaendelea kulifanya kuwa sehemu ya maisha yao, wakauone wema wako siku zote katika maisha yao, utukufu wako katika jina la Yesu. Na waweka wote mikononi mwako, nikisihi kwamba wawe sababu ya wewe kutukuzwa na wewe ukatukuzwe ndani mwao, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Endelea kutufundisha na kutufunulia siri hii ya msalaba, siri hii ya mauti yako ya msalaba, kwa maana huko ndiko wokovu wetu. Nakushukuru Baba kwa yote, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Umekuja na sadaka yako, basi mtolee Mungu. Na kesho sijajua kama kuna kikundi chochote waliambiwa kufanya mkesha, nadhani hamna, lakini basi vizuri kuwa katika maombi. Siku ya Jumapili tunaanza kongamano la Pasaka. Ninaomba wewe uwe tangazo. Sijajua sana tunapoambizana kalete mtu, sijui kama tunachukulia userious. Leta mtu, jirani yako au mfanyakazi mwenzako. Yaani ukifanya hivyo unakuwa umeifanya kazi ya Mungu kabisa. Na napenda uelewe semina ya zamu hii ni tofauti na semina zingine zote tulizowahi kufanya. Sasa usije kufaidika peke yako, au usichukulie kwamba ni kawaida tukakaa nyumbani. Utakuja kushangaa wenzako wamepokea mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwepo semina yetu yote inavyoanza kuanzia Jumapili mpaka Jumatatu ya Pasaka. Mungu atakuwa anatufundisha, tutakuwa tunajifunza kwanza kuelewa wokovu wetu kupitia mauti na ufufuko wa Yesu, lakini pia Mungu atakuwa anatusaidia kwenye maisha yetu ya roho na mwili, lakini pia kupata ufahamu sahihi kuhusu Kristo wetu ni muhimu. Njoo utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Mungu afanye kitu lazima uwe kwenye maombi. Endelea kuiombea, endelea kutaka Mungu ahusike na maisha yako. Changamoto ulizonazo zishtaki kwa Bwana. Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba, watu wako wanapokutolea, naomba ukawabariki na mkono wako usiwapungukie, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Jioni ya leo saa 3 kipindi kinaendelea, kwa hiyo kisikilize 94.8 Dodoma FM. Amen. Basi Mungu awabariki sana.
Kuhani alituombea. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya, twaweza kuelewa maneno fulani tunayoyaona kwenye vitabu vya Injili. Sura ya 53. Neno la Mungu linasema, sura ya 53, tunasoma kuanzia mstari wa 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Kwa kuonewa, hakuwa amekosa, lakini akaonewa, ikiwa na maana ya kwamba amechukua dhambi yetu, amevaa viatu vyako, amevaa nguo yako. Kuna hadithi moja huwa inasemwa tu, mtu mmoja alikuwa ameiba, amefanya jambo baya, akawa anakimbizwa. Alivyokuwa anakimbizwa, akafika kwenye nyumba moja. Mwenye nyumba akamwambia, vipi, mbona kimbia na nini? Anasema, nakimbizwa huko, niko katika hatari ya kuuawa. Yule akamwambia, leta nguo zako, alafu wewe vaa nguo zangu, alafu jifiche. Kwa hiyo wale watu kwa sababu ya haraka na kwa sababu ya kutokuangalia vizuri, walivyokuja hawakujua kwamba huyo aliyevaa nguo sio yeye. Walimpiga, lakini hakuwa yeye. Yule mtu akawa amesalimika. Baadaye alivyowaambia kwamba mnanipiga, mbona mimi sijaiba, mbona sijui nini, watu wale wakasema, he, au nguo tu zimefanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Yesu alivaa nguo yetu, Yesu akavaa viatu vyetu, Yesu akafanana na sisi, akachukua hatia tuliyokuwa nayo, ingawaje yeye si mwenye hatia. Kwa hiyo akapata adhabu iliyokuwa ya kwetu, akapata hukumu iliyokuwa ya kwetu. Ndio maana imeandikwa waziwazi, hakuna tena hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Unaona, anasema maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, akamhuzunisha, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kwa Yesu siku hiyo alikuwa anachukua dhambi yako na dhambi yangu kama dhabihu. Akafanya dhabihu, nafsi yake ikawa dhabihu, ili hukumu na hasira ya Mungu isiwe juu ya wanadamu. Akaichukua yeye. Naona utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Tofauti na kuhani wa zamani, alitoa dhabihu ya mnyama ambaye sio yeye, lakini yeye hapa Yesu ni yeye mwenyewe ndiye dhabihu. Kuhani, lakini yeye mwenyewe ndiye anakuwa dhabihu kwa ajili ya watu anaosimama kwa ajili yao. Kwa hiyo moja kwa moja pale Golgotha, ambapo pana alama ya kwamba mauti imeshinda wanadamu, ndipo hapo Bwana Yesu alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu. Ndipo hapo alipokishinda kifo kilichowashinda wanadamu, pale pale Golgotha alivyokuwa amewekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu lazima iwe madhabahuni. Madhabahu ya Yesu ni ipi? Ni huo huo msalaba. Madhabahu lazima itakaswe.
kwa damu ya kondoo na fahali wa ng'ombe, lakini madhabahu ya Yesu Kristo ilitakaswa kwa damu yake mwenyewe. Kwa maana damu ya Yesu ilichuruzika juu ya msalaba ule. Kwa hiyo Yesu akawa anatolewa kama dhabihu katika msalaba kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia msalaba wa Yesu nao una tofauti na misalaba mingine yote. Kwa sababu huo Yesu juu yake alifia hapo, ikiwa umekuwa alama ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote walikufa kwa msalaba pia, lakini tofauti ya msalaba wa Yesu na misalaba mingine ndio huo, kwamba juu yake alikuwako Yesu mwana wa Mungu. Alikuwako Yesu aliyekuwa hajahukumiwa kwa kosa. Yeye hakuwa mkosaji na amesingiziwa. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti huo. Na alivyokuwa anakufa, jua likazima na nchi ikatetemeka na makaburi yakafunguka na pazia la hekalu likapasuka. Onyesha ya kwamba huyu anayekufa si kama wengine, na maana ya kifo chake si kama vifo vingine. Hiki si kifo cha mwenye hatia. Wale walisema, toka basi msalabani ili tukuamini. Kwa nini hakutoka? Kwa sababu ilibidi akamilishe yote yaliyotakiwa kukamilishwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Lakini akathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kuwa hakufa moja kwa moja. Siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu alifufuka toka kwa wafu. Haleluya. Kwa hiyo mauti ya Yesu ni tofauti. Mauti ya Yesu ni tofauti. Kafa ili kuua kifo, ili wewe na mimi tuwe huru bali ya adui aliyekuwa adui yetu kwa miaka yote. Hebu tuseme amen. Tuseme tena haleluya. Lakini katika hayo maelezo tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo, unaweza pia ukaona nini mnapenda huwa mnaita kwa Kiswahili values, tunu za Ukristo. Ukristo umejikita kwenye kipengele cha yani Ukristo umejikita kwenye kipengele cha kwamba unakubali kama yeye alivyofanya. Unakubali kwamba yeye, kwa mfano Yesu pale alikuwa anateswa kwa ajili ya dhambi, na hapo mapepo na shetani wakawa wanataka afanye jambo la kukataa kazi ya msalaba juu ya maisha yake. Sasa ni muhimu kujua Ukristo uko hivyo hivyo. Hiyo ni moja ya tunu, kwamba ni lazima ukubali kuteseka pamoja naye. Si kila wakati, wakati wa kuendesha maisha yako na Mungu. Utakapokuwa unatakiwa kusimama kwenye haki, kuna wakati kusimama kwako kwenye haki Kunaweza kukufanya uwe katika hali kama ya kuonewa, kama ya kupoteza haki zako, na haupaswi kupambania kwa njia nyingine. Wewe unapaswa kuacha nguvu ya ufufuo kupambanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kwa sababu usipofanya hivyo ni rahisi kujiingiza kwenye kugombana na kupigana na watu kimwili, kutukanana nao, kubishana, kutoleana maneno mabaya. Yeye ilivyokuwa inafika wakati kama huo, Biblia inasema vizuri kwenye Luka, hakutoa neno. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tunu ya Ukristo. Huwa haupambani kimwili. Haupambani kimwili. Hata wakati Yesu anakamatwa, Petro alitaka kuonyesha nguvu, akachukua upanga akaanza kupigana na wale watu. Yesu akamwambia hapana, kwa maana ufalme wetu ni wa rohoni na vita vyetu ni vya rohoni, sio vya mwilini. Mara zote unapoona unataka kuingia kwenye hasira, jiulize sana. Ni kweli iko wakati mwingine hasira ya Roho Mtakatifu, lakini si ile itakayokupeleka kwenye kutaka kupigana ama kutukana mtu. Yenyewe itakupeleka kwenye kutamka tamko la imani kwa ajili ya kupambana na nguvu fulani ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yenyewe bado unatakiwa uwe mwangalifu unavyotamka, usitafsirike vibaya, kwa sababu ukitafsirika vibaya tu bado haitakuwa na nguvu pia, kwa sababu ni lazima umwache yeye afanye kazi katika maisha yako. Kwa ni muhimu kuelewa wewe kama ni Mkristo, msalaba pia unafanya kazi kwenye maisha yako, ili ufe kwa nafsi yako, lakini uwe hai kwa Mungu. Ili ufe kwa nafsi yako, uwe hai kwa Mungu. Mfano, wakiwa watu ofisini wanakuzulia mambo, hupaswi kupambana nao na kufika hatua mnaweza hata mkapigana au mkatukanana. Mwache Mungu akutetee. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Walisema maneno mengi, wewe kama ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni sawa na wewe kama mlokole basi, Unaona, unatulia tu, alafu Mungu atakuvindicate, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafika tu wakati Mungu atakutetea. Ulifika wakati akatetewa Bwana Yesu. Makaburi yakafanyaje? Yakafunguka. Baadaye hayo makaburi yaliyofunguka, wafu waliokuwemo ndani wakatoka. Ikathibitisha huyu hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema hujaokoka, si react. Si wanasema wao. Wao watakuja kusema umeokoka wenyewe. Wewe tulia. Wewe tulia. Watu wakisema hatuoni mchungaji, mchungaji gani? Hatuoni mchungaji wowote. Wewe tulia tu. Mungu mwenyewe atakutetea. Na huo ndio Ukristo. Unapofanya mambo kwa mikono yako na haribu. In fact, kibiblia kufanya mambo kana kwamba unamsaidia Mungu leta mauti ya rohoni. Kumbuka wale watu, sanduku la agano nataka kuanguka. Mtu mmoja kwa nia njema anataka kuzuia sanduku lisianguka, alipolishika tu akafa. Umeelewa? Kwa hiyo uwe tu makini. Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari mauti ya Yesu kwa ajili yetu sisi, kwa katika wokovu na kuwa na nguvu ya Mungu kushinda ufalme wa giza kwa nguvu neno, damu ya Yesu na maombi tunayoendelea nayo. Mungu akubariki sana.
Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno lako ambalo umesema na watu wako. Nakusihi ukaendelea kulifanya kuwa sehemu ya maisha yao, wakauone wema wako siku zote katika maisha yao, utukufu wako katika jina la Yesu. Na waweka wote mikononi mwako, nikisihi kwamba wawe sababu ya wewe kutukuzwa na wewe ukatukuzwe ndani mwao, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Endelea kutufundisha na kutufunulia siri hii ya msalaba, siri hii ya mauti yako ya msalaba, kwa maana huko ndiko wokovu wetu. Nakushukuru Baba kwa yote, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Umekuja na sadaka yako, basi mtolee Mungu. Na kesho sijajua kama kuna kikundi chochote waliambiwa kufanya mkesha, nadhani hamna, lakini basi vizuri kuwa katika maombi. Siku ya Jumapili tunaanza kongamano la Pasaka. Ninaomba wewe uwe tangazo. Sijajua sana tunapoambizana kalete mtu, sijui kama tunachukulia userious. Leta mtu, jirani yako au mfanyakazi mwenzako. Yaani ukifanya hivyo unakuwa umeifanya kazi ya Mungu kabisa. Na napenda uelewe semina ya zamu hii ni tofauti na semina zingine zote tulizowahi kufanya. Sasa usije kufaidika peke yako, au usichukulie kwamba ni kawaida tukakaa nyumbani. Utakuja kushangaa wenzako wamepokea mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwepo semina yetu yote inavyoanza kuanzia Jumapili mpaka Jumatatu ya Pasaka. Mungu atakuwa anatufundisha, tutakuwa tunajifunza kwanza kuelewa wokovu wetu kupitia mauti na ufufuko wa Yesu, lakini pia Mungu atakuwa anatusaidia kwenye maisha yetu ya roho na mwili, lakini pia kupata ufahamu sahihi kuhusu Kristo wetu ni muhimu. Njoo utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Mungu afanye kitu lazima uwe kwenye maombi. Endelea kuiombea, endelea kutaka Mungu ahusike na maisha yako. Changamoto ulizonazo zishtaki kwa Bwana. Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba, watu wako wanapokutolea, naomba ukawabariki na mkono wako usiwapungukie, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Jioni ya leo saa 3 kipindi kinaendelea, kwa hiyo kisikilize 94.8 Dodoma FM. Amen. Basi Mungu awabariki sana.